Mtaani shida, ndugu wa mume bara, shemeji una nini miaka 5 ya dhaa. Ae, mume chizi, ao, mume chizi.
Mamu, nimekuvumilia sasa hivi nimekuchoka. Nimekuvumilia miaka mingi sana. Ila naona humu ndani sasa hivi tunaanza kudharauliana. Sikia, namhitaji blaza humu ndani.
Kama hayupo ndo tutoke hapa, mimi na wewe tutoke tukamtafute.
Kwa hiyo utoke na mimi tukamtafute. Kwa hiyo umefungulia makusudi ili tukamtafute, si ndio?
Sijafungulia, nilimwacha hapa ndani.
Tunazoeana. Mamu, tunazoeana. Tunaingia mtaani. Kama sipomwona blaza wangu, I swear unalipa wewe mbwa.
Utajua mwenyewe. Ndugu wako wewe, kama hujamuona tena mimi sijui, utajua mwenyewe.
Aha, Maugado. Mambo.
Ngoja kwanza kupigia.
Naona Gado siku hizi una nawili nawili rafiki yangu.
Wewe mwanangu, mbona ungeongea kwanza sikuelewi wewe.
Kwa nini unaongea baya?
Sasa wewe mwana mwenzio unamwambiaje nauli na nauli?
Ha? Kwani kuna ubaya gani nikikwambia hivyo? Wewe unahisi nini? Ila sawa tuachane na hayo. Hivi Gado? Hivi nyinyi familia yenu na yule rafiki yako mnajielewa kweli?
Bwana ndugu yangu, mbona mimi nashindwa kukuelewa? Wewe umekuja tu hapa unachoongea sikuelewi. Kwani una matatizo gani?
Haunielewi eh? Ipo siku utanielewa ukifika muda na wakati. Unajifanya hujielewi, utajielewa tu mwaka huu. Sasa subiri nikwambie, tuachane nayo yote. Kama kuongea tumeshaongea sana. Hivi nyinyi mna akili timamu kweli? Yule kaka ni kumwacha majalalani, anahangaika hangaika tu na galauka galauka, hata leo kinafanya limechafuka chafu. Mna akili kweli nyinyi katika familia yenu, wewe na yule rafiki yako Papelo?
Oya, mbona unanizingua mwanangu? Bla zangu gani?
Yaani leo hii ndio hujui blaza gani. Kipindi mnamfanya uchizi mlikuwa mnajua blaza gani. Sasa nisikilize nikwambie kitu kimoja. Yaani huo ukosefu wa akili. Na kama nyinyi kweli mna umuhimu katika familia yenu mngekuwa mnafuatiliana, lakini mnashindwa kufuatiliana. Leo mmemfanya kuwa chizi yule mshikaji, na uchizi ule umemwanza lini yule jamaa?
Oya, sikia nikwambie mwanangu. Wewe mtoto wa kiume funguka, mbona kwa ule kule unajing'ata ng'ata?
Nisikize nikwambie, sifunguki na sikwambii nani, ila tu kaa fikiri uwaze, utajua mwenyewe. Sawa? Wajinga wakubwa nyinyi. Eti funguka funguka mtoto wa kiume, kwani nimekwambia mimi mtoto wa kike? Na ukome tabia yako. Hey, sio kwa uchizi huo. Oya wewe.
Ile choko nini?
Mtaani shida, ndugu wa mume bara, shemeji una nini miaka 5 ya dhaa.
Halo? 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 Wewe baba. Wewe kimempata nini? Wewe brother. Wewe brother. Wewe brother. Halo. Halo. Wewe vipi? Wewe umekutana nini? Wewe brother. Mimi nikisema peke yangu mimi nitakuwa simuwezi. Kwani nifuate ndugu yake.
Mtaani shida, ndugu wa mume bara, shemeji una nini miaka 5 ya dhaa.
Ae, mume chizi.
Angalia. Hamna bwana. Unaogopa nini?
Bwana Shpati. Nashpati. Ha? Nyie vipi?
Tunachuma mchechai.
Nataka mchechai.
Mnachuma mchechai?
Punguza sauti tena na wewe.
Ah, basi. Lakini ndugu yangu na ubuyu.
Tuambie kwanza.
Akwambieni nani nyinyi?
Nini si useme?
Yaani mashoga zangu nimetoka zangu hapa. Nilienda pale kwa mama nani kwa kupinda pale nenda kutembea. Kuna mjalala hapa. Kwa yule mama nani pale kwa hapa. Nikuta wakishori na galauka jalalani. Haki ya Mungu nakwambia shoga.
Sema kweli.
Haki ya mna mtume, mimi nikudanganye.
Anageuka kivipi sijakuelewa yani.
Limekuwa chizi.
Chizi?
Eh, chizi.
Wakishua huyu unamjua mimi?
Huyo wakishua unamjua wewe.
Sitakuamini, lakini si inaweza kategemea.
Wewe ndo akishua chizi. Kwa nini usimsaidie?
Ha? Nisaidie kwa wema gani? Mpaka nilisaidie mimi. He, yaani hapo ndo napita kusambaza umbea. Yaani hapa napita kusambaza umbea. Nimemwona gari hapo nimemwambia na nyinyi ndo nakwambia na bado naendelea kusambaza umbea.
Basi kama hivyo tuondokeni bwana.
Ha, uondoke na nani?
Tuende tukamsaidie.
Wala una wizi wenu. Hehe. Umutu. Ndugu zangu mimi naondoka mkifu mtajua wenyewe mimi sipo.
Na wewe.
Ehe, msinishirikishe.
Mtaani shida, ndugu wa mume bara. Shemeji una nini miaka 5 ya dhaa? Ae, mume chizi. Ao, mume chizi.
Shatembea mpaka udogo mimi nitamunia wapi?
Naingilia huko.
Mtaani shida, ndugu wa mume bara. Shemeji una nini miaka 5 ya dhaa? Ae, mume chizi.
Udogo mimi nitamunia wapi? Nimeshatembea mpaka nimeshachoka.
Ao, mume chizi.
Na yule brother yake ndio hali tu kama vile. Kwa hiyo mtalii wa ngoja niendelee kumtafuta mbele.
Luka.
Njoo.
Basi
Hiyo pia inatoa sauti.
inaleta sauti na
Hamna cha kurudia. Utaongea.
Sasa hivi. Wema, mambo.
Poa mzima.
Si wazima.
Ah, Mwajuma. Uko poa?
Niko poa.
Naona unafuafua.
Eh.
Hongera.
Asante.
Eh, bibi taratibu bwana, usije ukanipiga na kofi.
Wewe tena umeanza.
Umeanza lini? Anago, hamna hata umbea leo?
Mbea gani?
Umbea gani? Umbea ndio huo huo siku zote.
Umbea huo wa siku zote.
Si ndo mbea mkubwa.
Umeanza mambo yako. Mimi naombea wapi na? Wewe tena. Na neno linaniwasha. Hey.
Neno gani tena?
Nimesema tu na neno linaniwasha.
Basi ndio useme. Niko nakusikiliza kwanza na mimi na maji.
Niseme nini na wewe?
Neno gani hilo?
Aka mimi langu jicho tu.
Bibi wewe, naanza na wewe huko. Hivi wewe hauone hata aibu? Wewe na shoga yako nyamimba huyo. Yaani mwenzenu mumewe kapotea, kawa chizi. Nyinyi mmekaa hapo eti wewe umekaa unafua, mwenzio tena kakaa kwao kwa na relax. Yaani hata tabu amuoni shida. Wewe umekaa hapo unafua hata tabu upate hata kwenda kuwasaidia. Eh? Mwanamke gani wewe usiokuwa na huruma?
Wewe dada koma. Wewe umekuja kuchota maji au umefuata umbea?
Nimekuja hapa kwa yote yote. Nimekuja kuchota maji na kukwambia.
Wewe kama umekuja kuchota maji, chota maji uondoke. Haya masuala sijui kawa chizi, sijui shoga yangu, sijui kitu gani, mimi inanihusu nini?
Inakuhusu kwa sababu ni mume wa shoga yako.
Kama mume wako yeye, mi shoga yangu tu, kwa mambo yake mimi hayanihusu.
Lazima We bibi we. Ona nisikia au nisikie? Yaani wewe unafua tu. Kwa taarifa yako tukwambie. Shoga yako mume wake chizi, ukamsaidia mwezio. Sio kazi hapo unakaa tu unafua. Nikwambie hivyo.
Tena koma. Upo kwetu, mnachota maji, alafu mnakuja mnaongea masuala ya kipuuzi. Tena komeni, sawa eh? Kama mmekuja kuchota maji ndio mchote maji muondoke.
Hivi Mwajuma unajielewa kweli? Nisikize nikwambie, na uwe makini na kichwa chako iko. Yaani wewe kisa vivi maji vyenu mtuongelee kama hivyo sio? Sasa tunakwambia ukweli. Yule shoga yako yule anayefanya ufupi kama kimbara mavi au kimbara asubuhi, mumewe chizi, limetoboka kichwa, miguu yake michafu na linakimbiza watu huko majalalani. Kwa hiyo tunakwambia ukweli, usijishaue hapo. Kama uko una taarifa, tunakwambia ukweli. Mume wa shoga yako chizi. Nikwambie hivyo na nikuchambue. Nyo.
Sawa, nimewasikia. Kama mmekuja kuchota maji choteni maji, kama ndio mmeleta ombea nishaeleweni, kwa hiyo muondokeni. Sasa hivi dadangu akija na akija nadhani mnamjua. Sawa?
Sio kwa ushoga huo, sio kwa mafanikio.
Semaje mimi naondoka.
Pekee tuondoke. Maana na bado. Au nitangulie niwaache.
Utakulia watu
Kuja kufuma mimi nataka mimi naondoka lenu hilo.
Unaogopa ndio maana unaondoka. Sasa niamini.
Eh.
Bora hata nilivyowaona. Habari zenu?
Hujaziandika.
Kwa kama hajaandika nikusaidieni. Alafu nyinyi hivi hapa mtaani nyinyi mnatuchukulia sisi vituko, mnatuona hatuna akili, si ndio?
Kivipi?
Kivipi uelewi? Mnatuona sisi yani ile mmeona mnachekwa kwa mambo mnaowafanya hayo, mnaaibika, hamuna mtoto, sijui kitu gani mmeona sasa mwanze kutuzulia jambo lingine, sijui mara uchizi, uchizi huo umeanza lini? Kaso kutuona sisi hatuna akili. Mnaifanya ndazimu, si ndio?
We binti, muda tuliokuwa nao hapa sio kupoteza. Naomba tupishe njia tupite.
Ndio maana mumeo chizi.
We mbwa unasemaje?
We malaya wewe.
Mtaani shida, ndugu wa mume bara, shemeji una nini miaka 5 ya dhaa. Ae, mume chizi, ao, mume chizi.